I think we need to be ready for everything in the future. Yeah. Meanwhile, as I said earlier, I'm happy to, because you said mid-June would be the end of the application. Please assist us in how to do the application so that we do it before the deadline.
Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amekutana na mwakilishi mkazi wa Shirika la Afya Duniani anayefanya shughuli zake nchini Tanzania, Dr. Tigest Ketsela Mengestu, aliyefika Ikulu mjini Zanzibar kwa ajili ya kujitambulisha. Amesema sekta ya afya nchini ina mahitaji makubwa ili iweze kufanikisha lengo la kutoa huduma bora kwa wananchi. Rais Dr. Mwinyi amesema kuna haja ya kuimarisha miundombinu ya huduma za afya hususan katika hospitali ya rufaa ya Mnazi Mmoja.
If you look at Mnazi Mmoja, if we had regional hospitals, people would not have to come to Mnazi Mmoja. So we are using Mnazi Mmoja as a regional hospital as well. Yeah, and it's for that matter I'm saying we need something around infrastructure as well.
Rais Mwinyi amesema kutokana na hali hiyo, serikali imeanza kujenga hospitali kubwa na ya kisasa katika eneo la Binguni, mkoa wa Kusini Unguja.
I'm very keen on establishing a new tertiary hospital here.
Rais Mwinyi amelishukuru shirika hilo kwa mashirikiano pamoja na misaada mbalimbali inayotoa kwa Zanzibar. Naye mwakilishi mkazi wa Shirika la Afya Duniani WHO nchini Tanzania, Dr. Tigest Ketsela Mengestu amesema WHO iko tayari kuendelea kushirikiana na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kuimarisha sekta ya afya.
Really working as one since the 1960s.
Yes.
We have achieved quite a lot in the country with the government, in the leadership. We have done a lot in communicable, non-communicable diseases.
Yes. Yes.
Ripoti za AyoTV pamoja na millardayo.com kutokea Zanzibar. Mimi naitwa Said Diswaga.